Zinafanya kazi na uwanja huu utakuwa uwanja mzuri na wa kisasa utakapokuwa umekamilika. Sisi tunachoshauri kwa serikali, kwanza ni kumsimamia mkandarasi aweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Kumekuwa na tabia ya wakandarasi wetu wanapopewa kazi wanaongeza muda wa ziada ambao hautakiwi uongezeke mara kwa mara. Kwa hiyo tunaomba eneo hili serikali mumsimamie mkandarasi, kwani anapoongezewa muda kuna gharama zinazokuwa zaidi ya ule mkataba uliokuwa umesainiwa. Lakini pili, waheshimiwa wabunge wameridhishwa na ujenzi wa uwanja huu. Tunaamini kabisa uwanja huu utakapokuwa umekamilika utakuwa umeonyesha sura nzuri na mafanikio makubwa sana kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunasisitiza haya maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uwanja huu wa ndege wa Msalato, tunaiomba serikali iweze kuyalinda, kwani maeneo kama haya Watanzania walio wengi huweza kwenda kuyavamia na baadaye mnapata wakati mgumu sana kuwaondoa, na mwananchi akishaanza kuvamia maeneo na akaanza uwekezaji, serikali tena inalazimika kumwondoa kwa kumlipa fidia kwenye maeneo ya kwao. Kwa hiyo tunaomba hili, Mheshimiwa Naibu Waziri, mlifanyie kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako ndo kamati ambayo inapitisha bajeti ya kujenga hivi viwanja, na mlichokuja kukiona ni kuona kama kile mlichokipitisha ndio kinachofanyika. Sisi kama watekelezaji tunashukuru kwamba mmeona kazi inayoendelea na mmeridhika nayo, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba maelekezo uliyoyatoa sisi kama wizara na wenzetu wa TANROADS ambao ndo wako wanasimamia mradi, tukuhakikishie kwamba maelekezo yote uliotoa tutayatekeleza. Na mimi kwa niaba ya waziri, lakini pia kwa niaba ya serikali, nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Tanzania kwamba tutahakikisha kwamba huu uwanja unakamilika kwa wakati, tunamsimamia mkandarasi muda wote na kuhakikisha kwamba anajenga kama uwanja huu ulivyosanifiwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie tu kwamba uwanja wa Msalato utakapokamilika utakuwa ni uwanja bora na wa kisasa pengine kuliko viwanja vyote Tanzania, kwa sababu tunachokitumia sasa hivi tunatumia teknolojia ambayo ni ya sasa, yani state of the art, kwamba katika viwanja vyote ambavyo vinajengwa ndio vifaa ambavyo tunavitumia hapa. Na uwanja huu utakapokuwa umekamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa na uwezo wa kupokea ndege ya aina yoyote.
Tuko kwenye asilimia 90 ya utekelezaji wa ujenzi wa runway. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na emergency au mahitaji yoyote ya kutumia runway ambayo yanahitajika kwa haraka, hii runway iko tayari kwa matumizi, inaweza ikawa available kwa matumizi hayo. Vile vile hapa ndio njia ya maingilio ambayo kama unavyoona ndo tunaendelea kufanya compaction ya wearing surface, yani ile tabaka la juu la mwisho kwa kutumia hiyo roller ya matairi ya pneumatic tire roller ili uanze kutumika. Kama unavyoona, unaotoka kwenye runway unaingia kwenye taxiway. Hii taxiway ni sehemu ambayo unaweza ukaingia moja kwa moja au wakati amesharuhusiwa na ground controllers, ndege inakuja inasimama hapa kusubiri wakati pengine kuna operation, runway iko active, anaweza anasubiria hapa ile ndege nyingine ikitua, ikiwa ikienda mbali huyu ana roll anakwenda ana take off. Kwa sasa hivi tumejenga taxiway mbili ambazo ziko katika hatua hii ya kwanza, lakini tutajenga taxiway nyingi iwezekanavyo kutokana na mahitaji yatakavyokuwa yanaongezeka, na hata terminal building itakuwa inaongezeka, imedesainiwa kwa.